Kwa majina yangu naitwa Peter Oyan. Nimetoka upande wa Nanyuki. Mimi nilikuwa na HIV. Na hiyo ugonjwa nimesha kwa mwaka 2. Ilikuwa 2012 na 2013. Kwa nilienda nikapimwa. Daktari akanipima akakuta niko na HIV na akanipatia madawa. Ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 5 2012. Basi nikaendelea na hiyo madawa. Daktari, kwa maana daktari alisema kwamba, kaniambia usikose kukunywa dawa. Dawa. Basi mimi nilifanya hivyo. Ikiisha tu naenda kuchukua dawa. Kwa hiyo afya yangu ilikuwa chini zaidi. Sababu hata ile kazi ni kama msituni na ninasukuma na baskeli. Sasa nilikuwa nimewezwa mpaka hata nilikuwa nasukuma baskeli peke yake inanishinda. Basi siku moja nilikuwa pale Rumuruti. Nikatembea pale town Rumuruti. Nikakutana na hii kanisa ya Nabii Owuor pale wakiwa wameweka open air, ile mkutano ya hadhara. Sasa pale kufika pale wakasema kwamba wako na mkutano mahali fulani, sijui ni wapi, sikujua ni wapi siku hiyo. Lakini Mungu anaponya ugonjwa wote chini ya jua. Wakasema viwete wanatembea, viziwi wanasikia, na hata ukimwi Mungu anakausha. Mimi nimeketi tu pale pale chini kando kidogo hapo kwa duka fulani hapo. Basi mimi wakati walimaliza nikaenda nikaokoka na nikapokea Yesu. Basi kabla hapo nikaendelea kuhudumu kwa hii toba na utakatifu hii ambaye anaongozwa na Nabii Owuor. Basi siku moja ilikuwa 2014. Basi nikaweza kwenda mkutano 2014 pale Eldoret. Ilikuwa Eldoret 1, sababu tunaita kienda Eldoret 2, kuna Eldoret 1, kuna Eldoret 2. Tunaitaga Eldoret 1. Sasa kufika pale tukaingia tukaomba, nabii wa Mungu akaingia. Wakati aliingia kalala, viwete kweli wanatembea. Mimi nilikuwa katikati ya watu pale na nilikuwa na hudumu kama security. Sasa mimi mchungaji wangu akaniambia, Peter Oyan, hauwezi chunga hapa leo, si wewe ni security, enda pale kitchen mahali watoto wanapikiwa chakula, utaenda kuhudumu pale. Basi mimi nikafanya hivyo, nikaenda huko. Sasa wakati nabii wa Mungu alimaliza mkutano, alisema hivi, amelaani ugonjwa wa ukimwi. Na akasema tena amelaani ugonjwa wa ukimwi, na sasa kila mmoja arudi kwa daktari wake tena, apimwe tena, angaliwe. Na akasema hivi, akasema Roho Mtakatifu itawatangulia. Basi sisi tukafika Firago. Sasa ni kuelekea upande wa nyumbani Rumuruti. Moja kwa moja mpaka nyumbani, mimi nikalala. Mimi kufika asubuhi nikaondoka moja kwa moja mpaka kanisani. Mimi nikaomba. Kutoka hapo nikaambia bishop wangu, alikuwa anaitwa Bishop Gideon, ndio tulikuwa naye huko Rumuruti. Nikamwambia mimi naenda hospitali. Akaniambia waenda. Basi mimi nikaenda pale hospitali na nikakuta daktari hule hule mwenye alinipima mara ya kwanza, mwenye ambaye alikuwa ananipatia hiyo file, hiyo karatasi. Kuna kadi ya yellow, kuna kadi ya yellow tulikuwa tunachukua nayo dawa, ndio hii.
Sasa hii kadi ndio tunachukua naye dawa. Bila hii kadi wewe sio mtu ambaye wewe sio wewe ni mgonjwa. Ukiwa na hii kadi wewe ni mgonjwa, unakuja kuchukua dawa. Basi sasa nikamwambia hivi, mimi nimekuja uniangalie kama hii ugonjwa iko chini ama hii ugonjwa iko juu. Basi daktari yangu akachukua tu hapo, akachukua sindano na akachukua pamba na akachukua kila kitu yote akaleta hapo. Basi akaniambia hivi, ikitoka laini moja hauna ugonjwa, ikitoka laini mbili uko na ugonjwa. Nikaambia sawa. Wakati alitoa tu damu akaweka pale, ile ilitoka ikatoka laini moja peke yake. Mgonjwa hii laini moja inasema aje? HIV negative. Sasa hata daktari wangu akashangaa, na mimi nikamuuliza, na mimi ukweli mimi silikuwa mgonjwa? Akaniambia sawa, wewe ulikuwa mgonjwa, lakini kwa saa hii wewe umepona na Mungu amekusaidia. Basi mimi yeye akatoka na mimi nikatoka. Mimi nikaenda moja kwa moja paka kwa bishop wangu, nikamueleza. Bishop wangu akachukua hatua, akasema twende kwa hospitali nyingine hapa, ilikuwa inaitwa Wilson. Tukapimwa, nikapimwa tena hapo HIV negative. Akasema hapana, twende mahali ingine hapo Catholic Church kwa masista. Nikapimwa HIV negative. Akasema hapana, tutaenda bado tutaenda Nyahururu. Kufika Nyahururu pale tulikuta daktari mwanaume. Basi bishop wangu ako na makaratasi ya kutoka Nyahururu ako nazo, akamwambia hii mtu alikuwa mgonjwa, alikuwa anakunywa dawa miaka 2, lakini saa hii ana ugonjwa, kwa hivyo hata wewe mpime. Akachukua sindano akachukua kila kitu akapima. Sasa ile ilitoka HIV negative, sina ugonjwa. Huyo huyo daktari tena akachukua akasema hapana, niko na kipimo kingine hapa, sio kama ile, wacha nipime tena mara nyingine ya pili. Na kweli akarudia HIV negative. Tukatoka hapo tukaenda Nakuru, nikapimwa mara mbili hapo, ya private na hii ya serikali, yote mbili HIV negative. Sasa tukarudi nyumbani na bishop wangu pale Rumuruti. Dakika kidogo nikapigiwa simu, Peter Oyan, tunaenda Kericho. Kwenda Kericho. Sasa hii Kericho ukweli sijawahi enda na sijawahi pimwa hivyo. Sasa hii kipimo ilikuwa hali ya juu. Ilikuwa ni ile ambaye nilikuwa nashukiwa vidole zote damu, alafu inawekwa kwa karatasi. Naambiwa hiyo damu inaenda South Africa. Sasa tukaambiwa sisi turudi nyumbani, alafu ripoti watatuambia. Sasa wakati tulifika nyumbani, bishop wangu akatumia resort. Resort inasema HIV negative. Sasa mimi na bishop wangu nikaendelea kuhudumu Mungu wangu. Huyu Mungu wa nabii ukweli amenitoa mbali. Kwa sababu gani? Mimi nilikuwa kwa ile makanisa ngine, nilikuwa na ugonjwa. Ugonjwa ulikuwa unaniumisha, sijapata uponyaji. Lakini wakati nilikuja hapa kwa hii toba na utakatifu, kwa Nabii Owuor, kwa hii kanisa yake, saa hii mnaniona nikiwa hivi, singekuwa na ningekufa hata bila mtoto. Kwa hivyo acha niwaambie, mimi Peter Oyan ningeendelea kuhudumu Mungu wangu wa nabii. Na siku moja nilikuwa naendelea, Hata nilikuwa naambia sasa hata bishop wangu mimi sitaki maneno ya wanawake tena. Lakini siku moja Mungu akakuja, nikafanya harusi. Kufanya harusi pale Nyahururu. Kufanya harusi pale Nyahururu kulikuwa na Bishop Warongi huyu hapa Nyeri, ndio alikuwa anasimamia, ndio alikuwa anashikanisha hiyo harusi. Niko saa hii na mama ambaye anaitwa Miriam Oyan, na tukaendelea naye. Ilikuwa 2015 tarehe 5 mwezi wa 12. 2015 tarehe 5 mwezi wa 12 ndio nilioa, nikafanya harusi pale Nyahururu. Kutoka hapo mtoto akasaliwa, anaitwa Blessing Neema Oyan, ako saa hii grade 2. Mimi kwa hivyo mimi shetani alikuwa ameniua bila mtoto bila nini. Yaani kweli nilikula raha, na hiyo raha karibu nikule, isipokuwa ni huyu Mungu wa nabii, hakika singekuwa. Kutoka hapo basi mimi nikaendelea kuhudumu Mungu wangu, nikakuja hapa Nanyuki. Sasa tuko saa hii na Bishop Nehemiah Oshin, niko hapo Nanyuki. Tunaendelea na kuhudumu Mungu na kuabudu Mungu huyu ambaye kwa sababu yeye anatembesha viwete, yeye HIV inaisha, inakauka. Kutoka hapo mi kuendelea, wakati tulienda hii Menengai 8 tukarudi, ilikuwa mwezi wa pili tarehe 16 nikapigiwa simu na dada moja ya TV 47, kwa kutana pale kwa madhabahu, akaniambia wewe ndio Peter Oyan? Akasema ndio. Wewe ndio uliponywa HIV? Nikasema ndio. Kutoka Rumuruti? Yes. Nataka kukuona wewe kidogo. Tukakutana pale kwa madhabahu pale, nikampatie ushuhuda yangu yote, venye nilikuwa mgonjwa, venye niliteseka kutoka 2012 mpaka 2013, na nikaenda pata uponyaji, nikapatia hiyo ushuhuda yote. Basi anaitwa Samira, walikuja hapa wakiwa Samira na jamaa moja ndio alikuwa anachukua nini video hapo. Sasa mimi nauliza ukweli, huyu Samira wakati alipeleka hiyo ushuhuda, alirudi akasema atarudi kuniambia venye ameona. Lakini wakati ilikuja, kuna siku moja ilikuwa Sunday, akaleta kwa TV, aileta kwa TV. Sasa akasema ya kwamba ati mimi sikuwa na ugonjwa, ati kadi yangu ati ni fake. Sasa ndio mimi nauliza ukweli, nitazaje kukunywa dawa na mimi sio mgonjwa? Nilikunywa dawa, nitakunywa dawa kwa sababu mimi ni mgonjwa.